Kama alivyoeleza injinia hapa, bado iko kwenye sehemu ya kutengenezewa, na ndio maana hata
Ngoja, ngoja, ngoja. Hili si liko tayari, si liko darasani.
ndio.
Mbona halina tundu la kuweka nani daftari? Na liko darasani. Mmelipa shilingi ngapi? Kwa nini mnachanganya? Mnachanganya madawati yenye maeneo ya kuweka daftari na yasiyokuwa na daftari. Kama dawati moja shilingi 50,000. Kwa nini lile lina eneo la madaftari, hili halina? Na hii ni sekondari. Kwanza unaona eneo hili lilivyokuwa dogo. Anaweza kuandika na daftari zimekaa hapa juu. Lile mmeweka eneo la kuweka daftari. Anaweza kuandika. Je, hili shilingi 50,000?
Hapana, maelekezo tuliyopa ni
Sasa mbona mmepokea hii? Alafu mnakuja kunionyesha mimi.
bado anaendelea kutengeneza.
Haiwezekani, hili limekamilika. Mbona halikamilika hili?
Yako mengi, yako mengi.
Aniambie tu.
Japo bado hajamalizia, tuweka
Haiwezekani. Niambie bado polish. Lakini sio kutengeneza cabin. Na umetumia shilingi ngapi kutengeneza haya hapa ndani?
kwenye
Pamoja na hili.
pana maelekezo
Niambie hili umelipa shilingi ngapi na hili shilingi ngapi? Niambie sasa.
malipo
Sema haiwezi kuwa bei moja. Hajatimiza vigezo. Na kwa nini ulipokea? Yaondoe haya yote mrudishie fedha zenu. Sawa? Lazima awe na madawati, lazima kuwe na sehemu chemba ya kuweka daftari. Na ni shilingi 50. Hii halina, sio shilingi 50. Wewe ndio ulikuwa unasimamia mradi?
Mbili na
Ndio, si afisa elimu. Wewe umepokea haya. Ulikagua? Au umeingiza kwa haraka haraka tuje tuone? Sasa tumeona madhaifu yako. Yaondoke. Ulipata madawati mangapi awamu ya kwanza?
Awamu ya kwanza ndio yale aliyoleta 40, bado yanaendelea kurekebishwa.
Na umeyapokea? Na wewe umeendelea kupokea hivi? Eleza tu. Uambie umma. Na mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Ndio ametoa kibali fedha itumike. Wewe mkuu wa idara umetengeneza hili na hili kwa bei moja ikiwa halina vigezo. Na yako mengi. Hebu yako mangapi? Yasiyokuwa na kali. Yako mangapi? Tena bora muhesabu ya matundu baki ndio machache kuliko haya. Unawezaje kutengeneza madawati ambayo hayana mahali pa kuweka daftari kwa mtoto? Alafu bei hii moja. Haiwezekani. Hata kama umeleta kwa awali kuonyesha kwamba tuna madawati, maana lazima ulete dawati lililo kamili. Mimi nimekuja kuona shule imekamilika, darasa lilokamilika na madawati. Na ndio maamuzi ya baraza la madiwani. Wameruhusu fedha yao milioni 300 plus kujenga shule yao. Ndani kila darasa ndani kulikuwa na madawati. Madawati yake lazima yawe na chemba ya kuweka daftari. Shilingi 50,000. Hili na hili halina, umechanganya huku ndani. Kwa nini umepokea hili isiyokuwa na chemba za madaftari? Na unaniambia ni shilingi 50,000? Haiwezekani. Haiwezekani. Na hujanunua shilingi 50,000. Kama ungenunua shilingi 50,000 na wewe ni msimamizi mkuu wa idara, usingeruhusu liletwe hapa. Ungeacha huko huko. Unasemaje?
Tutamsimamia kama tulivyosimamia,
Utamsimamia, utarudisha haya.
tunarudisha kwa sababu bado hatujalipa.
Ndio. Yatoke leo leo.
Sawa,
Sawa? Hapa taka kije kitu kilicho kamili. Darasa liko kamili tayari kwa kuanza shule. Sawa bwana?
ndio.
Nimeingia hapo darasani. Nimekuta madawati. Dawati moja shilingi 50,000. Madawati ya shule za msingi na sekondari ni lazima yawe na eneo la kuweka daftari. Mwanafunzi akaa juu, akae na daftari la kuandika tu. Akae na kitabu anachokisoma tu. Vingine vyote vimewekwa chini. Huko mmeniambia kila dawati 50,000 50,000. Mengine yanayo matundu ya kuweka vitabu, mengine hayana. Bei hiyo hiyo haiwezekani. Nikitoka hapa, leta lori, ondoa yote yasiyokuwa na dawati, rudisha kwa fundi.
Rudisha kwa fundi. Na mwenyekiti wa halmashauri, simamia hili, pesa mmetoa nyie na usimamie. Kisha mimi ninapoondoka hapa, unaleta lori, unaondoa madawati yote siokuwa na ibana pa kuandika, kuweka daftari, rudisha kwa fundi. Yote shule hii lazima yawe yenye eneo la kuweka daftari uvunguni, kuweka kabati. Na kwa kuwa yako mliotengeneza iliyoko na kabati, maana yake hapa kila dawati itakuwa shilingi milioni 50, shilingi 50,000. Hilo ndio agizo langu, ndio jambo kubwa ambalo sikuridhika leo. Kwa afisa elimu, lichukue hilo, na hili ni lako wewe mwenyewe. Na ujenzi hapa usiwe kiduchuduchu na usiwe wa gharama kubwa. Mazingira haya na mimi ninayajua, nafanya ziara wilaya hii ya Pinga, Mufindi, sijui Mufindi. Hii ni mara yangu ya 4. Nimepita maeneo mbalimbali huko. Sasa fedha hii inayokusanywa hapa lazima itumike vizuri na majengo yafanane na thamani ya pesa. Msijenge jengo la thamani kubwa lenyewe haina sura ya thamani hiyo. Hii ni shule ya sekondari kama nyingine zote. Shule nyingine zote pamoja shilingi milioni mpaka 20. Hata ukiongeza milioni 5 unapata chumba kimoja. Nyie mmejenga vyumba viwili na ofisi katikati. Hata ukisema majengo haya mawili milioni 40, lakini ukasema tumekwenda mpaka milioni 50. Majengo haya bloko 1 2 3 4 itakuwa 200 tu. 100 mmeweka kwenye mabweni vizuri, lakini nimeona makadirio ya fedha yanayokuja. Mtataka kujenga nyumba 5 kwa milioni 500. Hakuna nyumba milioni 100 ya mwalimu. Hakuna. Nyumba za walimu ya mwalimu mmoja ni milioni 25 mpaka 30. Na tumejenga, ziko nyumba hizo kwenye maeneo yote. Hiyo ni nyumba ya vyumba vitatu, inakwenda vyoo na eneo la kupikia, store na kila kitu. Ramani ipo. Nyie mtaka kujenga ramani gani? Si mnajenga ramani za wizara? Mheshimiwa mkuu wa wilaya Dokta, simamia hili. Hata kama mtajenga 2 in 1, jengo moja kubwa lenye kuishi huku na huku walimu, halifiki milioni 60. Lakini nyie mmekadiria milioni 100. Hizi ni nyingi. Fanya mapitio tena. Nisisikie mkijenga kwa milioni 100 nyumba. Labda kama mnajenga jumba la watu wanne kwa wakati mmoja. Mhandisi ya tena na zihakikiwe na kamati ya elimu ya halmashauri. Hata kama mlipitia mkamsikia mtaalamu anaandika kwa hali nyumba ijengwe kwa kiasi hicho milioni 100 ya mwalimu. Kama ni mwalimu mmoja milioni 25, nenda nenda mpaka 30. Nakamilika kabisa. 2 in 1 milioni 50, nenda nenda mpaka milioni 60. Sasa milioni 60 mnyewe mmetenga 100, maana kuna milioni 40 nyingine ya kujenga nyumba nyingine. Hilo lizingatiwe.